Matarajio yangu ni kupata pointi tatu, Mwenyezi Mungu akileta heri na baraka tele. Sijiamini, Mwenyezi Mungu akileta wepesi, pointi tatu iweze yapatikanika na sisi turudi kwenye mstari kidogo. Gemu za siku mbili hizi, gemu na Kagera, gemu na Mtibwa kidogo ilitutoa mchezoni, lakini tukipata pointi tatu muhimu tutarudi kwenye hali yetu.
Kitu gani kilichopelekea hadi kupotea kwa namna moja ama nyingine?
Mshabiki wa soka ni moja ya matokeo ya mashindano. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Yote hayo tumeyapokea.
Kocha alikosea wapi?
Kocha hajakosea, kocha ndio yeye ndio mwenye uwezo mkubwa wa kupanga kikosi na yeye ndio kuamua nani acheze leo nani asicheze. Sisi washabiki na wanachama tumpe jukumu hilo kocha, na tuwe na imani naye kocha. Timu iko vizuri, tutafanya vizuri tu.
Mpira.
Kwa mweleo wangu kocha atakuwa hayo matatizo yajitokeza akashayaona na akashafanyia kazi na wachezaji atakuwa washashika kichwani, nategemea mambo yatakuwa mazuri leo.
Unaizungumza.
Tanzania Prison timu nzuri, na Tanzania Prison sana sana ikikutana na Simba mpira wake unakuwa unabadilika sana. Lakini kwa leo nina imani Mwenyezi Mungu ataleta heri, tutapata pointi tatu.